Bodaboda power. Bodaboda power.
Saa 1 kasoro nilikuwa kwa duka nikija kununua mkate, nikaona Subaru nyeupe ikishukisha vijana watano.
Na ngoma itatambaa na haki ionekane. Tunawajua na tutazidi kuwajua, na mmoja tumemkamata, amekamatwa na maofisa wa polisi, na tunaandamana, tunaenda hapa.
Captain Nyota TV. Captain Nyota TV number 1.
Kwa majina anaitwa Dogo Dena Kadilo, mimi ni mama. Mheshimiwa Kai ni mtoto wangu, nimemkuza kisiasa na tumemlea wenyewe. Nasikitika sana, nimepigiwa simu asubuhi nikaambiwa kuna kikosi kimeweza kumvamia. Shetani ashindwe. Ikiwa tunapambana kisiasa, ni tupambane kisiasa, na tunashuku tu kuna mkutano mahali fulani umefanyika, na tunashuku kwa sababu ikiwa wewe watetea shamba, unaongea masuala ya ardhi, wewe utalengwa. Na sisi tumesema haturudi nyuma. Ichikala ni kwa hero mashamba geu nda hero mashamba geu. Huzamba sino nda hero mashamba geu. Mheshimiwa Kai na waheshimiwa wengine hapa, naona kuna kijana mmoja anaitwa Wanjibi. Huyo ndo amewasha moto na ngoma itatambaa na haki ionekane. Sawa, haki ionekane. Ikiwa iwatetea ardhi, wacha tutetee ardhi. Tumeketi maskota kitambo sana. Kwa nini tunanyanyaswa mpaka mtoto anavamiwa? Mheshimiwa Kai anavamiwa na asubuhi. Tunasema tunawajua na tutazidi kuwajua, na mmoja tumemkamata, amekamatwa na maofisa wa polisi, na tunaandamana, tunaenda hapa na tunataka DCI waweze kumuhoji, tujue wametumwa na nani. Kwa sababu Kisauni ukitokeza shingo ukitaka kutetea wananchi, wewe unatumiwa majambazi. Tunawajua, hiyo ndo kazi yao. Wana wamezoea kutufinyilia, na tumesema wakati wa kufanywa mtumwa umeisha. Ndio maana waheshimiwa wetu wameamka kwa kutaka kututetea. Bechikala mnaulaga bedi nani mimi munda ulaganji kwa sababu ajili ya mabalamuka. Na nashukuru waheshimiwa wenza ambao mumefika kuja kumtetea mwenzenu, hebu kumpa pole mwenzenu. Tunasema asanteni, mubarikiwe sana, na sisi tuko pamoja, na nataka msururu mmoja ajira mamnamba sena. Vinalumiza kavilumiza vino. Vinalumiza sena. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante. Pigeni makofi mama Dogo.
Mimi kwanza nataka nimshukuru Mwenyezi Mungu nikisimama katika imani ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba watakaa na kupanga lakini hawatafanikiwa, na mipango yao imeshindwa. Limekuwa jambo la kunitia hofu, limekuwa jambo la kutingisha mwili wangu, nikiwa nilikuwa ninapita na safari zangu, hata ingawaje nilikuwa nitafika hapa kumsalimia mheshimiwa wangu, lakini nilikuwa na safari zangu za mambo yangu mengine. Lakini nikifika pale kona ndio nikaiona hiyo sarakasi. Kuna vijana wanne wamesimama pale kando kwa zile kokoto, huyu mwingine huku ndiye anapura mawe. Mimi nikawa na mshangao, lakini kwa sababu kwa kulinda imani sikuweza kushika jiwe. Lakini nataka niwashukuru wale vijana wa mana walio hapa, wamemiminika, wakamuvamia, wakafanya hiyo exercise kidogo, wacha hata kama inaonekana ni mbaya, lakini Mungu awabariki. Kwa sababu hata huyo Mungu anasema nyakati za mwisho nitajibu kwa moto. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba vijana ambao mumesimama kumtetea mheshimiwa wetu kwa sababu ya kazi njema anayofanya, Mungu aendelee kuwatumia kwa kutetea maono ya kiongozi tuliye naye. Ninajua ya kwamba Biblia inasema ya kwamba nabii hatambuliwi kwao, lakini nataka niseme hiyo roho ya uuaji, hiyo roho ya kisasi, hiyo roho ya kila aina ya mipango mibaya, roho ya uuaji, basi kule shetani alikopangiwa, hao wanakamati wa shetani Waangamie pamoja na shetani. Amen. Mungu akubariki ndugu yangu. Nataka ushukuru ya kwamba vijana hawa sina la kuwapa, lakini mfanikiwe kwa lolote mnalofanya katika maisha yenu. Amen. Na mimi kwa jina naitwa Reverend Shanga. Ninajua ya kwamba katika ubinadamu na katika serikali hakutakikani mtu mwenye kuunga haki. Haya bengmwe mahadui akai haya anzani na mimi tikala mulungu ndaidimisha.
Ya saa 1 kasoro nilikuwa kwa duka nikija kununua mkate, nikaona Subaru nyeupe ikishukisha vijana watano. Vijana hao watano waliposhukishwa, wengine wakazunguka nyumba, mmoja akakimbilia kwa nyumba, na wakati huo ilikuwa nyumba bado watu wako ndani ya nyumba, akaanza kurusha mawe. Tunashukuru vijana wetu wa bodaboda ambao walitoka kwa wingi, ambao ni jirani ya mheshimiwa, walikuja kwa wingi na wakamdhibiti kijana yule na gari ikaondoka mbio. Kwa hivyo kitendo hiki naamini kabisa ni mipango ya wanasiasa wakereketwa wenzake. Tunaomba serikali, vitengo vya usalama viweze kufanya uchunguzi wao, na mheshimiwa wetu bado tunamkubali na tunampenda, hatutaki kitendo hiki tena kifanyike. Tunahitaji MCA wote waweze kupewa ulinzi, hata kama ni askari wawili wawili, wawe na mabodyguard kwa nyumba zao, ili kitendo hiki kisiweze kufanyika kwa mtu yoyote yule tena. Asanteni. Gari ya white niliona Subaru ni Legacy, nilijua, lakini plate number sikuweza kuishuku. Maana sikuishuku kwamba ina ubaya. Niliona labda ni vijana wameletwa ili wapate msaada kwa MCA. Kumbe walikuwa ni wahuni. Milano kwa jina kamili la Kenya, Basil Kombe. Nina miaka 25 hapa. Mimi ni mzee wa nyumba 10. Na miaka 25 hapa tangu nikuje mtaa huu kutoka Kilifi.
Boda boda power. Boda boda power. Sisi kama bodaboda wa hapa Kisauni Junda, eneo la Kajiweni, tunaghadhabishwa sana na hichi kitendo ambacho kimefanyika, na tunashukuru Mungu kwa sababu serikali imefika na ikamuokoa kiongozi wetu ambaye ni Flames, pamoja na sisi ushirikiano na serikali ambayo ni Concordia pale, tumeshirikiana, tumemwokoa kiongozi kutokana na huo uovu, na tutamlinda kiongozi wetu kutokana na hao waovu ambao wanatumwa pamoja na kujituma. Kwa jina naitwa Kelvin Wambua. Kwa majina naitwa Kelvin Wambua Nduku. Bodaboda Kajiweni Junda.
Yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.